Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ama ndugu zangu wasikilizaji wetu katika siku hii ya leo, biidhnillahi lkarim, hebu twende tukajifunze hii topic ambayo inasema soma jina hili mara 329 leo. Soma jina hili mara 329 leo, manake uanze leo. Kwa kuyafanya haya, basi utaona namna Mola wako atakavyokufanyia. Ama hakika utaona maajabu ya jina hili baada ya kulisoma. Wallahi na kuhakikishia ni moja kati ya majina hatari hatari hatari, ambayo ni majina yenye maajabu makubwa kama endapo utatekeleza kulisoma jina hili mara 329. Sasa ndugu zangu, katika siku ya leo nitakwenda kueleza vitu viwili ambavyo ni vitu muhimu sana, ni ilmu kubwa sana na inahitaji watu waifahamu, watu waitambue na watu wajifunze waweze kuitumia katika maisha yao. Vitu viwili hivi ambavyo ninavyokwenda kuvifundisha siku ya leo, kwanza kabisa ni jina hili na jinsi gani tutakavyolitumia, lakini pia nitakwenda kuchanganua tena katika mifumo ya kila mtu anayo sura yake ndani ya Qur'ani. Sasa moja kwa moja, hebu twende katika hili jina. Ni lipi hili? Ni jina linalotambulika kama Ar-Rahmani. Hili jina la Ar-Rahman, hili ni jina la pili katika mrorongo wa majina ya Allah, yani katika ule mpangilio wa majina ya Mungu tunapoanzia ya Allah, ya Rahman. Ar-Rahmani ni ismu ya pili katika majina ya Mungu. Sasa kwa kuwa ni jina la pili, siri yake imetajwa wapi katika Qur'an? Jina Ar-Rahmani limetajwa katika sura nyingi sana za Qur'an, lakini pia hata kuna sura kabisa, sura nzima inaitwa Suratur Rahman, imelitaja sana jina hili Ar-Rahman, na kwa uzito wa jina hili na kwa jinsi lilivyo jina hili mpaka limeamua kupewa na sura yake kabisa kabisa, kwamba hili ni jina moja zito sana mpaka limetengenezewa na sura nzima ya Qur'ani. Sasa moja kwa moja, hebu naomba twende tukalifahamu jina hili la Ar-Rahmani, mifumo yake jinsi lilivyo. Kwanza kabisa, kwa mujibu wa Qur'an tunasema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan, mpaka mwisho wa sura. Hili ni jina Ar-Rahmani limetajwa. Lakini pia katika sura ya 17 aya nambari 100 Mwenyezi Mungu, hii ni suratu Bani Israil, Mwenyezi Mungu anasema qul ud'u llaha au ud'u rrahmani, sema ewe Mtume Muhammad kuwaambia waja wangu wafanye nini? Wamuombe Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina la Allah au kwa kutumia jina la Ar-Rahmani. Haya majina mawili haya, yani kati ya jina la Allah au watumie jina la Ar-Rahmani. Tazama, Mungu mwenyewe kasema aombwe kwa jina lolote kati ya mawili haya, eiwa aidha liwe ni Allahu au litumike jina la Ar-Rahmani. Kwa nini Mungu asiseme nitumieni, niombeni kwa jina la Al-Latifu? Mungu ana majina 99. Kwa nini asiseme niombeni kwa jina la Al-Qahharu? Kwa nini asiseme niombeni kwa jina la Al-Fattahu, Al-Basiru, Al-Qawiyu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu?
Kwa nini asiseme hayo? Kwa nini aseme niombeni kwa jina la Allah au mtumie jina la Arrahmani? Kwa nini aseme majina mawili haya? Halafu wewe leo useme sio Ismullahi al-A'zam. La hasha, haya ndiyo katika Ismullahi al-A'zam. Ukisikia Ismullahi al-A'zam, watu huyatafuta, huyapekua, hujiuliza tutayapata wapi na tunayataka ili tuyatumie, kwa sababu ulamaa wengi wanasema Ismullahi al-A'zam ni katika majina ambayo au jina ambalo ni zito sana, jina ambalo ukilifanya wallahi jambo lako ni titi fotati, halina pazia, linarekebishika na linakaa sawa. Ukifanya majina haya kisha ukaomba chochote unachokitaka, wallahi Mungu atakupa haraka mpaka na wewe utashangaa. Lakini ni majina gani? Ni Ismullahi al-A'zam, jina moja kubwa sana hili. Sasa ndugu zangu, jina hili Ar-Rahman siri yake kubwa halilengi kitu kimoja, kwa sababu Ar-Rahman ni kutafuta huruma ya Mungu kwetu sisi. Wallahi, umetingwa na lolote linalokusibu, soma Ar-Rahman. Umebanwa na kazi haziendi vizuri, soma jina Ar-Rahman. Maisha yako ni magumu, unataka maisha yalainike yawe mepesi, soma jina Ar-Rahman. Una kesi zimekukabili, zimekudhibiti, hali ni mbaya, tumia jina Ar-Rahman. Hata kama unasoma, watoto kuwarekebisha, familia, wewe mwenyewe una maradhi, una changamoto zozote za maisha, my friend, tumia jina Ar-Rahman, wallahi utaona maajabu yake. Ar-Rahman, ndugu zangu, ni jina la ajabu sana. Ni katika majina mawili, Allahu na Ar-Rahman. Nafikiri Allahu tulikusha lielezea uzito wake na matumizi yake, na kama wewe hujalisikia, rudi nyuma kidogo, utakwenda kupata video tumezungumzia jina Allah. Lakini leo tupo katika Ar-Rahman. Allahu na Ar-Rahmani hayapishani sana majina haya, yani ni kama twins, ni mapacha. Sasa Allahu Ar-Rahmani, leo tupo Ar-Rahmani. Ndugu zangu, hili jina Ar-Rahman, kama umekabwa na jambo lolote lile, litumie. Unalitumiaje? Twende tukapate darsa lake, jinsi ya kulitumia jina hili. Jambo la kwanza, Ar-Rahmani ina herufi kadhaa. Herufi zake ni alif, lam, re, kuna he, kuna mim na kuna nuni. Inakwenda kutimiza neno Ar-Rahman. Alifu ni sawasawa na namba 1 katika abjadi, lam ni sawasawa na 30, re ni sawasawa na 200, he ni sawasawa na 8, arrah, alafu mim ni sawasawa na 40, arrahma, alafu nuni ni sawasawa na 50, inakuwa Arrahmani. Jumla ya herufi za jina Arrahmani inakuwa ni 329. Ndio maana tukasema kwamba jina hili lisome mara 329, wallahi utapata siri kubwa ambayo hujapata kuipata katika ufunguzi wa riziki zako na maisha yako. Kwa hali kama hii, jina hili Arrahmani ukiweza kulitumia na unatamani kulitumia, basi litumie kama ifuatavyo. Usiseme ya Rahman ukaishia hapo. Mfumo wake wa kulitumia utasema ya Rahman irhamni, ya Rahman irhamni, ya Rahman irhamni, ya Rahman irhamni. Hivyo ndivyo utakavyolitumia jina hili. Utaisoma mara ngapi? Kama tulivyosema, mara 329.
Wakati wa kuitumia hakikisha iwe ni nyakati za usiku. Chukua udhu wako safi kabisa, alafu kisha swali rakaateini, rakaa mbili, iwe ni usiku kuanzia majira ya saa 5 kwenda mbele. Swali rakaa mbili, kaa chini. Umeshamaliza kuswali, kaa, toa salamu. Kuna clip moja juzi kati hapa nilisema ukimaliza kuswali ukishatoa salamu, ukishamaliza kuswali utasoma dua hii. Watu wananiambia ni kabla sijamaliza kuswali. Sasa unaanzaje mambo mengine na huko hujamaliza swala? Kila kitu maliza swala yako yote, toa salamu, maliza, alafu anza kusoma jina lako. Sema ya Rahmani irhamni mara 329. Soma jina hilo. Kisha ukishamaliza kusoma jina hili, mswalie Mtume hivyo hivyo, idadi ifanane mara 329 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim mara 329. Kisha ukishamaliza hapo, nenda kalale. Kesho tena amka usiku tena lisome. Fanya hiyo kazi mara siku 7 mfululizo. Wallahi na kuhakikishia ni jina moja la ajabu sana, ni katika Ismullahi al-A'zam. Inawezekana siku ile ile moja ulioifanya dua hii ya kwanza kabisa na ukaona majibu yake siku ile ile, na pengine Mungu akaamua kukuchelewesha tu ili akupe mitihani, ili akusikilizie, kwa sababu Mungu anapenda tukiwa tunamuomba. Basi Mungu atakuacha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Katikati ya siku 7 lazima Mungu akupe unachokitaka. Allah atakupa my friend. Na kama hajakupa, hajakutimizia ndani ya hizo siku 7, basi ujue Mungu kuna kitu anakutega, anataka akupe makubwa zaidi. Wallahi, wezidisha kumuomba, usiache. Arrahman irhamni. Hii ndiyo siri ya jina la Arrahman. Utapata makubwa bila ya wewe kuyategemea. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa kupitia jina la Arrahman. Jambo la pili nilokuambia nitawaambia leo, juzi hapa tumezungumzia, jana tumezungumzia masuala ya dua kubwa ambayo tunataka kuifanya katika mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka mpya wa Kiislamu tumebakisha masiku kama sio 7, basi itakuwa ni masiku 8 kuweza kuingia mwaka mpya wa Kiislamu ambao utakuwa ni Muharram sawa na tarehe 1 mwaka wa 1448. Na hivi sasa tupo katika mwaka wa 1447. Kwa hiyo tumebakisha masiku machache kuingia 1448. Katika masiku haya tumesema sisi tutasoma dua kubwa sana, lakini dua hii tutaisoma bure kabisa. Kila mtu atashiriki katika dua hii insha Allah. Tutaangalia aidha tuisome live kupitia YouTube au tuende live kupitia TikTok kuwatangazia watu akaunti yetu ya TikTok, au tutakwenda kuisoma kawaida. Watu tu watakuja kuona tutakayopandisha video tukiwa tumeisoma dua ile. Hata vile vile mimi naweza nikaisoma bila kufanya video zozote, lakini nikawa nimeitimiza azma ya mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu huwa ni lazima nifanye dua kwangu mimi na kwa watu wangu. Sasa dua ya mwaka huu nikasema niwashirikishe na nyinyi ndugu zangu ambao mnatamani muingie katika baraka ya dua hii. Kwa kuwa wengi wao hutamani mambo haya, basi nikakusudia ya kwamba dua hii ni kubwa sana wallahi. Na nini cha kufanya katika dua hii? Katika dua hii nitachukua majina ya watu ambao wanatamani na wao kushiriki katika dua hii. Nitachukua majina yao kisha nitayapigia hesabu zao ili kupata idadi Ya ni sura gani wanazotakiwa kusomewa. Mfano hapa nina jina la Amina, mama yake anaitwa Mariam. Jina la Amina, mama yake anaitwa Mariam. Tukichukua jina Amina lenye mama Mariam, tunapata hesabu zake kamili ni 396. Yaani ni sawasawa na alif sawa na 1, mimu 40, ye ni 10, nuni 50, ta umarubutwa ni 5, mama Mariam mimu 40, re ni 200, ye ni 10, alafu mimu tena ni 40. Jumla hesabu zake kwa mujibu wa abjadi tunapata 396. Katika hii 396 tukiifanyia mipangilio ya kuijumlisha jumlisha, kuigawa na kuitoa, inabaki nambari 54. Namba 54, mtu huyu sura yake ni sura gani? Mtu huyu sura yake inakuwa ni Suratul Qamar. Na kwa kuwa ni Suratul Qamar, herufi za jina la huyu mtu ni herufi ngapi? Tunapata herufi la jina la huyu mtu zinakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Herufi za jina lake zinakuwa ni 9. Katika herufi kuna siri, ndio maana lazima tujue herufi za jina lake na jina la mama yake kwa ujumla. Tukishapata kwamba herufi zake ni 9 za jina lake na la mama yake, tunachokifanya tunaichukua hii Qur'ani inatakiwa isomwe mara 9. Huyu mtu sura yake ni Suratul Qamar, anatakiwa asomewe mara 9 kila siku mpaka kufikia siku 9. Sasa tunapiga hesabu, 9 mara 9 ni ngapi? Niko na mwanangu hapa anaitwa Akhfash. Nataka unipigie hesabu ya 9 mara 9 ni ngapi? Ngapi? 81. Haya, 9 mara 9 nimeambiwa na dogo 81. Kama 9 mara 9 ni 81, nafikiri hata wadau wangu kama huyu mtoto atakuwa kakosea mtaniambia, mtanirekebisha, lakini bila ya shaka huyu dogo naona yuko makini sana kwenye hesabu. Ni mdogo, ana umri wa miaka, anasoma darasa la ngapi? La tatu. Darasa la tatu, mashallah. 9 mara 9 81. Kwa kuwa 9 mara 9 81, huyu mtu badala ya kusomewa kila siku Suratul Qamar mara 9, inabidi asomewe hata siku moja zote 9, zote kwa pamoja, asomewe zote 9. Lakini aidha akipatikana mtu mmoja akasoma itakuwa tabu kuzimaliza Suratul Qamar 9, ni utachukua muda mrefu sana. Lakini mimi binafsi nina vijana wangu, wanafunzi wangu wa Qur'ani, nikiwaambia nataka wanafunzi 20 tutasoma Suratul Qamar mara 81. Manake tukipiga mzunguko mmoja tuna 20, mizunguko miwili tuna ngapi? Tuna 40. Tukiisoma mara tatu tuna 60. Manake tukisoma mara nne tuna 80, tunaongezea moja, jambo limekwisha. Kwa hiyo kwa sisi tutaisoma mara nne tu basi. Tutaanza kwa pamoja, tutamaliza kwa pamoja, tutarudia mara nne, tutakuwa tumemaliza 81. Tutaongezea moja, khalas. Je, hii dua tunatakiwa tuisome kwenye nini? Hapo sasa tuisome kwenye nini? Dua hii inatakiwa isomwe kwenye nini? Kwenye bukhuri, bukhuri ya kheri, ambayo bukhuri hii sisi tutasoma, tukimaliza tutaipuliza ile bukhuri, tutasoma tukimaliza tutaipuliza ile bukhuri. Tukishamaliza, maana yake huyu Amina mama yake anaitwa Mariam, ile sura yake tumeshaibebesha ile bukhuri yake. Halafu Amina anachokifanya anakwenda kuichoma nyumbani kwake, kila chumba anapoishi katika nyumba yake, na vile vile atajifukiza ile bukhuri kwenye mwili wake mzima kwa kujifunika shuka, ataichoma. Manake anaitumbukiza ile Qur'ani, anaondoa nuksi, mikosi, mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wake. Lakini kadhalika vile vile atachoma katika biashara zake, na atachoma katika shughuli zake zote, atakwenda kuitumia kuichoma dua hii. Siri ya kuchoma haya itaondosha kila aina ya mabaya katika maisha yake na itakaribisha kila aina ya mazuri katika maisha yake. Itakwenda kufungua riziki zake, itakwenda kufungua kila aina ya yaliyokuwa mazuri katika maisha yake, makusudio ya kila alichokuwa anakitaka, sura hii itakwenda kumkunjulia na kumfanya apendwe na watu, kumfanya awe ni mtu mmoja safi na salama, awe quality katika kila analolifanya. Hii ndiyo sura inasomwa, hii ndiyo sura ambayo itasomwa katika bukhuri yake. Lakini bukhuri yake mtu huyu haina maana kwamba ana bukhuri yake maalum, ni bukhuri ambayo inaweza kutumiwa na watu wote, isipokuwa tu sura yako ndio itakuwa tofauti. Ni bukhuri gani ambayo utakayekwenda kuitumia? Na mimi leo nakuelekeza we ambaye pengine unaweza kuisoma sura yako, unaweza ukatazama ukapata majibu ya sura yako na ukaamua kujisomea katika bukhuri yako, basi tengeneza hii bukhuri, alafu soma sura yako katika ile bukhuri, alafu choma, tumia kwa kuchoma katika biashara zako na sehemu mbalimbali. Wallahi utastaajabu na utashangaa na utajiuliza siku zote ulikuwa wapi kuipata elimu hii? Wallahi ni siri kubwa sana. Sasa bukhuri ya hivi vitu ni hii. Chukua matirio ili uandae bukhuri ya hivi vitu. Matirio yake ni haya. Utachukua ubani unaitwa kandar, chukua jawi, chukua sandarusi, chukua manemane, chukua uvumba, chukua miski nyeusi ya unga, chukua miski nyeupe ya unga, chukua salikha, utaitwanga pia upate unga. Chukua dawa inaitwa faijali, uitwange upate unga. Chukua mustaka, hii ni aina ya ubani, uchukue na ambari nyeupe. Hivi ni matirio 11 unatakiwa uyaandae yote kwa pamoja. Matirio haya yote ni marahisi sana kuyapata, isipokuwa kuna hii inaitwa salikha kidogo inasumbua, na faijal kidogo inasumbua. Ambar abyadhu ni nyepesi kuipata, lakini inapatikana kwenye duka moja tu kwa hapa kwetu Dar es Salaam pale Kariakoo. Nenda pale kwa Abdussamadu, akikwambia hana, mwambie yeye ndo akuelekeze utaipata wapi. Manake hapo utapata ile ambari yenyewe original. Hii salikha kwa watu waliokuwa Arabuni kule Omani, mimi nimekaa sana Omani Maskati, waende sehemu panaitwa Almataraha wataipata, au waende sehemu kunaitwa Sibu kule Omani Maskati wataipata salikha pamoja na faijal. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania zipo, watu hawazileti sana kwa sababu gharama zake ni kubwa. Watu wengi wamezoea kupata zile dawa za bei rahisi, ndio wananunua haraka sana. Kwa salikha na faijal dawa zake ziko juu kidogo gharama, ndio maana Afrika kuileta mara chache sana, na pengine unaweza ukaipata lakini sio mara nyingi sana. Kwa kama una ndugu yako Omani, basi muagize, ataipata kwa uwepesi, japokuwa bei yake ni kubwa kidogo, lakini si haba. Lakini hii ambari abyadhu hii inapatikana Tanzania, lakini gharama zake ni kubwa. Inawezekana kapunje kama cha muhindi wakakupa kwa gharama hata ya 300,000 au zaidi ya hapo. Ina siri sana hii ambari. Siri yake ukiipewa dukani usiichukue tu na kuiweka mfukoni, inaweza ikapotea. Ina siri kubwa ya ajabu. Ukiipata hii atakuchanganyia na pilipili manga au pilipili mtama tunaita, kisha ndio utaiweka na haitoibiwa na majini wala mchawi hataweza kukuibia, maana ina siri. Jini akiiona lazima akuibie kama hujaiwekea kinga na yenyewe. Sasa basi, ambari nyeupe ina siri ndugu zangu, inaweza ikatumika hata kuboresha mfumo wa uchumi wako. Hii ambari nyeupe unaweza ukaisaga ukatia kwenye ndoo ya maji, alafu ukaweka sarafu 45 za 500 500, alafu kuna vitu utafanya vya ajabu ambavyo katika maisha yako yote hautokaa ukaukiwe na pesa mfukoni. Ndio asbabu ya ambari, maajabu yake.
Lakini maajabu mengine ya ambari hii nyeupe, maajabu yake wengi hutengenezea pete, huita zile pete za bahati. Mtu anakwambia nakutengenezea pete ya mvuto wa biashara wa nini, asije akakudanganya kwamba oh, sijui nimetengeneza kwa ujanja gani. Hakuna ujanja wowote. Alichokifanya kachukua jina lako kalitranslate kwa kutumia hesabu, akapata kisomo chako cha Qur'ani, akakutengenezea pete, kakuwekea ambari pale kupitia nyota yako. Ile pete inasoma kito cha rangi gani, alafu anakuwekea kito kupitia nyota yako, alafu anakusomea sura yako ambayo inaendana na mfumo wa jina lako. Akishamaliza na kukabidhi pete yenye ambari nyeupe. Hiyo ndio inakwenda kutengeneza mivuto na kila kitu. Lakini kule kudanganyana kwamba sijui nimefanya nini na nini, hapo anakudanganya. Na kama ataweka kitu kingine, hiyo pete haitokuwa na mvuto, isipokuwa ambari nyeupe ni kitu cha ajabu sana. Mimi sisemi hivyo, mimi sitengenezi pete. Msije mkaniuliza shekhe, na mimi nataka unitengenezee pete. Hicho kitu niko mbali nacho kabisa. Sina ukaribu na masonara nianze kukuchongeshea pete hii, sijui hii inakutosha, hii kubwa sana. Hayo mambo sitaki, na wanaona ni kazi kubwa sana kuyafanya. Ila tu mimi nimekupa elimu tu kama elimu, inshallah ukitaka kafanye mwenyewe. Lakini sasa kwa hali kama hii ukiliandaa fusho hili utalisomea, lakini fusho hili lazima lichanganywe na hiyo ambari niliyokupa siri yake namna ya kufanya. Alafu utalisomea sura yako, ukishamaliza khalas, umemaliza. Wallahi sura hii nenda kachome ile bukhuri yako, Mungu atakufungulia mambo yako yote, yatakuwa barabara sana. Lakini pia nilisema kama wewe huwezi kuliandaa hii bukhuri, hutaweza kuiandaa, pengine ugumu wa material huko mikoani huko mbali, kuzipata hizi bukhuri ni ngumu, basi mimi naandaa, lakini bukhuri zake nitakuwa natoa kila kikopo kimoja utachangia sadaka ya shilingi 50,000, kikopo kimoja cha bukhuri, ambapo wewe utanitumia jina lako, mimi nitalichunguza na jina la mama yako, nitajua sura yako ni sura gani. Halafu ile siku ya mwaka mpya wa Kiislamu nitakuwa na vijana wangu takriban vijana wasiopungua 50 au zaidi ya hapo, ambao hawa vijana ni special kwa ajili ya kusoma sura za watu tu. Tutaangalia we sura yako ni mara 81, sawa? Mfano tunajua kabisa kwamba wewe hesabu yako ni 81. Najua hawa vijana wangu 50 wakipiga raundi moja tumeshakusomea mara 50. Tunawaandaa wengine watu 30, tunajua hapa wanapiga mara moja, tunajua tumekwishapata 80. Alafu mmoja unamwambia soma mara moja, akisoma mara moja tumekwishapata 81, tunakwenda kumsomea tena mwingine. Yaani siku hiyo inakuwa ni siku ya visomo tu, kuanzia asubuhi mpaka mchana, ni siku ya visomo tu kwa kuwasomea watu tofauti tofauti. Inakuwa ni simple kabisa, kwa sababu ni vijana ambao kusoma Qur'ani wao wanapenda zaidi kuliko hata kula chakula. Kwa ukiwaambia soma, wanasoma kwa ari ya mapenzi na mahaba, na wanapenda zaidi vile wanavyokuwa wanasoma kwa pamoja. Bismillahirrahmanirrahim, kwa pamoja, yani wanasoma huku wanaenjoy, wanajisikia raha. Kwa hiyo tunakusomea, na ndio maana hawa vijana tunawapa na wao sadaka yao. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba tukishamaliza kuwasomea wote, ndo tunaanza kazi siku inayofuata kuwatumia kila mtu bukhuri yake. Kama uko Mbeya, tutaituma kwenye basi za Mbeya, maanake utatuma gharama ya kutumia hiyo bukhuri. Kama utalipia 50 ya bukhuri Mbeya, labda kutuma bukhuri ni shilingi 10,000, utalipia shilingi 10,000 yako, tutakutumia kwenye basi za Mbeya. Aliyokuwa Singida atatumiwa, aliyokuwa Mwanza atatumiwa. Ila tahadhari kwa yule ambaye yuko nje ya nchi. Aliyokuwa Kenya haina shida. Wapi kule Uganda pia hakuna shida, lakini kuna nchi kidogo zina usumbufu wa kutuma kama Kongo, Burundi, hizi kidogo zina usumbufu, japokuwa Burundi sio sana. Burundi kuna mabasi yale ya Takwa hayana shida sana, lakini Kongo mabasi yao kutoka hapa paka Kongo ni changamoto. Msumbiji kutoka hapa paka Msumbiji basi hakuna.
Hawa kidogo inakuwa tunawalazimu watume ndugu zao waje wawachukulie ili wanaposafiri wasafiri nazo. Lakini watu wa nje kama Ulaya, Marekani, Amerika, Arabuni na sehemu kama hizo, hatuna mabasi yanayoweza kufika sehemu hizo. Tunachokifanya tunatuma kwa DHL, lakini mimi huwa sipendi sana kutuma DHL kwa sababu DHL ina gharama kuliko hata hiyo bukhuri yenyewe. Yaani bukhuri unaipata kwa 50,000, lakini DHL kutuma wanakwambia wanataka 100,000 labda na 80 au 200,000, hususan ni 180,000, kitu kama hicho. Sasa piga hesabu kuisajili dawa hiyo bukhuri, uende pale kwenye mamlaka ya usajili uisajili, utume, inakuja karibuni 200,000 nzima inakatika kwenye kutuma tu. Sasa ndio maana mimi sishauri sana kutumia DHL, na shauri sana kama uko Amerika, kama upo wapi, basi unaweza ukaniambia bwana, itume Kenya, kuna rafiki yangu amekwenda kusalimia ndugu zake, mtumie huyu aipokee aje nayo huku Amerika, au dawa hiyo bukhuri hiyo mpe mtu fulani atakuja kuchukua aje nayo. Natamani sana watu wafanye hivyo, wapokee kupitia ndugu zao. Kutuma kwa DHL huwa nafanya, lakini huwa sishauri sana. Pengine labda kitu kiwe kikubwa kidogo, kina vitu vingi zaidi, hapo sawa, lakini kitu cha gharama ya 50,000 kwenda kukitoa gharama ya 200,000, kwa kweli hata mimi mwenyewe najisikia uchungu. Sasa naomba kwa wale waliokuwa nje watatuma watu wao ili wawachukulie wapate kuwapelekea insha Allah. Bukhuri hii manake kuanzia sasa anza kulipia. Kuanzia sasa anza kulipia, gharama zake ni shilingi 50,000. Utalipia kwa kupitia namba zetu hizi za 0767 0767 52 19 44. Hii ni namba ya Voda na jina linakuja Muhammad Kundian, ambako namba hii ndio unaiona hapa katika skrini yetu hapa, ndio namba yetu pia ya kuweza kutuma pesa kwa ajili ya bukhuri 50,000. Kama huko mikoani hapa utatuma na pesa ya kutumia mzigo hiyo siku ya kutuma mzigo. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya ikifika huo mwaka mpya wa Kiislamu, hiyo tarehe tutawaita watu wetu, tutasoma dua katika kila mtu na bukhuri yake, tutakuwa tumeziandaa na tumeandaa utaratibu wao, tutawasomea. Siku inayofuata tunaanza kazi ya kutuma Zanzibar, wapi, wote tunawatumia ili kila mmoja aipokee bukhuri ambayo imekwisha somewa sura yake maalumu kabisa, iwe kazi yake ni kuanza kutumia tu. Kama uko mbali sana, basi tahadhar, usije ukafanya ya kwako peke yako. Uko na mkeo, basi sema nataka jina langu na jina la mke wangu tuyatazame yote mawili ili nipate bukhuri zote mbili, kwa sababu hamwezi mkatumia bukhuri moja watu wawili. Bukhuri na jina la fulani akatumia na huyu, huyu atakuwa amefeli. Kila mtu anatumia bukhuri yake. Mwisho kabisa, naomba nikwambieni kwamba insha Allah tupo tayari kupokea hizo bukhuri, tupo tayari kupokea hizo gharama kwa ajili ya maandalizi ya bukhuri, ambapo baada ya tarehe 9 nafikiri kuanzia kwenye tarehe 10 tutaanza kuzisupply bukhuri za watu ambazo zitakuwa zimekwisha somewa kabisa. Kazi yako wewe ukipokea ni kwenda kuanza kuitumia tu. Inshallah kufikia hapo nimesema mengi, naomba niseme kwamba usiache kusubscribe, usiache kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.